Serikali kupitia Jeshi la Kujenga Taifa JKT imeandaa mkakati wa kuwajengea uwezo wa kujitegemea watoto waishio katika makazi ya taifa ya malezi na makuzi kwa kuwafundisha stadi za kazi zinazowawezesha kufanya uzalishaji ili kuondokana na idadi ya vijana tegemezi wanaoishia kujihusisha na vitendo viovu. Hayo yamebainishwa na mkuu wa utawala kutoka Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena alipotembelea makao ya taifa ya watoto Kikombo jijini Dodoma Julai 5 ya mwaka 2023 kwa lengo la kukabidhi msaada wa chakula kwa watoto waishio kwenye makao hayo.
Ni Jeshi la Kujenga Taifa, nyote mnafahamu, lina majukumu ya malezi ya vijana, majukumu ya uzalishaji mali pamoja na ulinzi wa taifa. Na wale vijana tunaowalea walikuwa wadogo wadogo kama vijana walioko hapa. Tumeambiwa kuna vijana 131 wakiwa watoto wa kike na wakiwa watoto wa kiume. Miongoni mwao na wenyewe watakuja Jeshi la Kujenga Taifa, watapewa mafunzo ya malezi, watapewa mafunzo ya ufundi stadi, kazi za maisha pamoja na kazi za mikono. Na tumeambiwa kuna shughuli za ujasiriamali. Hata kule Jeshi la Kujenga Taifa tunazo shughuli za namna hiyo. Kwa hiyo tutapokea kijiti kutoka hapa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanatengenezewa mazingira mazuri ya kuweza kujitegemea na kuweza kutoa mchango mkubwa katika taifa letu hili la Tanzania.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Tulo Masanja, ametoa wito kwa jamii kujitoa kwa ajili ya kusaidia kuhudumia watoto wanaolelewa kwenye kituo hicho.
Nitoe wito kwa jamii nyingine waige mfano kwa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitoa kwa ajili ya kuhudumia hii jamii ya Watanzania inayolelewa hapa. Kwa ni jambo ambalo ni la faraja hata kwa watoto, kwa sababu ujio wa Jeshi la Kujenga Taifa umetengeneza funzo kwa watoto wetu, kwanza kupata kuelewa kwamba kuna wazalendo ambao wanazalisha kwa ajili ya Watanzania wengine wenye uhitaji kama watoto walioko hapa.
Jeshi la Kujenga Taifa limekabidhi msaada wa vyakula pamoja na mchele, sukari, mafuta ya kupikia, chumvi na unga wa ugali unaozalishwa na vijana walioko kwenye kambi mbalimbali za JKT nchini, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo kilele chake kitakuwa ni Julai 10 ya mwaka 2023.